Tuangazie taarifa za michezo ni kwamba serikali imeimarisha juhudi zake za kukuza michezo nchini kwa kuharakisha ujenzi wa viwanja vipya na ukarabati wa miundombinu iliyopo, ikiwa ni maandalizi ya fainali za AFCON mwaka 2027 ambazo Kenya, Uganda na Tanzania wataandaa kwa pamoja. Miongoni mwa miradi inayoendelea ni ujenzi wa uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui, ambao sasa umefikia hatua ya asilimia 80 ya ukamilifu. Uwanja huo umebuniwa kuwa kitovu cha sherehe za kitaifa za Mashujaa Day mwezi Oktoba na pia kuwa nyenzo ya muda mrefu ya kukuza vipaji na kuvutia utalii wa michezo katika ukanda huo. Kwa ujumla, serikali inalenga kujenga na kukarabati zaidi ya viwanja 27 nchini, mpango ambao unatarajiwa kuimarisha hadhi ya michezo kitaifa na kimataifa, huku pia ukitoa nafasi kwa vijana kupata fursa za maendeleo kupitia vipaji vyao.
80% of the overall works, and we are still on schedule to ensure that we take over this facility on the 6th of October. As we are very happy with the progress, and we have identified areas that require a lot more work, including the pavilion and auxiliary works around the stadium, the perimeter wall, and many others. But we are happy with the progress, and His Excellency the President directed that we do this facility so that Kitui can host Mashujaa Day. And that is what is happening. We are delivering that promise.
Ndio mara tatu yake kufika hapa. Alifika hapa when there was nothing about 2.5 months ago, and after 2 months you can see a lot of work.